Karibu mpenzi mtazamaji kwenye runinga yako unayoipenda ya Hope Channel Kenya. Upo kwenye Kurunzi ya Jamii, kipindi maalum kinachoangazia masuala ya jamii, kukuelimisha, kukuburudisha, lakini zaidi sana kukurejesha katika njia inayostahili ambalo ni neno la Mungu. Tunafurahi kwa sababu umetuchagua na ungeamua kuiangalia televisheni nyingine, lakini wewe umechagua Hope Channel. Tunasema asante, tunakuenzi, tunakuthamini na tunasema karibu. Kwenye studio leo mimi ambaye ni nahodha wako Alice Siminyu Mchanji, nimebarikiwa kuwa na wageni kemkem ambayo wametoka mbali na karibu ili kuja kupamba makala haya ya Kurunzi ya Jamii. Moja kwa moja ningependa kuwajulisha wageni ambao watatuelekeza kwenye kipindi. Pembeni pale kuna mgeni wetu mashuhuri, amechukua muda na ametenga nafasi muhimu ili aweze kuja kupamba makala haya ya Kurunzi ya Jamii. Jina lake ni Douglas Ajimo. Karibu kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru sana kabisa, nafurahi.
Karibu sana. Unajihisi huru? Karibu. Karibu naye ni mwanadada spesheli sana. Namuita spesheli kwa sababu wanaunganishwa na kitu muhimu sana. Yule ambaye ameketi karibu naye ni mke wa Douglas Ajimo, anaitwa Valenta Ajimo, na amekubali kuja na mume wake ili waweze kupamba makala ya Kurunzi kwa Jamii. Karibu sana dada Valenta.
Asante sana.
Karibu. Karibu nami hapa ni mzee mchapakazi. Tumetembea naye katika misururu ya vipindi na labda uso wake si mgeni sana, ni mchungaji Kennedy Warumbe ambaye ametoka sehemu za TZ. Unajua Kenya tuna tohoa kidogo tunaita TZ.
Iko vizuri.
Iko sawa?
Iko sawa.
Anaitwa mtumishi Kennedy Warumbe na ninafurahi kwa sababu amekubali kuja kupamba makala haya.
Easy.
Karibu kwenye kipindi.
Nimekaribia na nipo tayari.
Asante. Amen. Tunashukuru. Moja kwa moja tunakukaribisha ili tuweze kutembea pamoja nawe. Na leo tuna mada kemkem, mada nzuri kabisa. Na Kurunzi ya Jamii inatafuta tafuta vitu ambavyo hujavisikia kwingine. Na labda kama umevisikia, labda hujapata, havijawekwa nakshi vizuri, havijashika vizuri. So kazi yetu ni kupamba na kuelekeza na kukuweka katika njia ambayo imefanya nini? Imenyooka. Tunaangalia kumudu yale mambo ambayo tunaita matarajio katika jamii. Kiingereza ama lugha ya Kiungenge wanasema expectations.
Yes.
Na kila mtu ana matarajio. Wewe unapozaliwa katika ulimwengu, unazaliwa ukiwa na matarajio ya aina yake. Na leo tunateremka kidogo Kurunzi yetu iweze kumulika sehemu tunaita specific ama maalum katika jamii. Matarajio katika ndoa. Tutamudu vikivipi matarajio katika ndoa? Na moja kwa moja tunataka tuingie kwenye mada. Si mko tayari?
Tuko tayari kabisa, asante.
Tuko tayari.
Asante. Kwa hivyo tunataka tuangazie tunaposema jinsi ya kumudu matarajio, Mchungaji Warumbe, tunamaanisha nini? Tuchore picha ama taswira kamili.
Ninashukuru sana ndugu mtazamaji. Duniani hapa kila mtu anapooa ana mambo ambayo amepanga na anatarajia kwamba haya nikifika kwenye ndoa nitayakuta. Na labda itokee tu bahati mbaya kwamba kuna mwanandoa alioa kwa bahati mbaya. Yaani akashangaa tu ameoa. Maana kuna mwingine ukimuuliza kwamba kwa nini ulioa hata hajui, haelewi.
Hana sababu.
Huyo na au nao wapo, lakini asilimia kubwa tunatarajia mambo mengi sana tunapokuwa tunaingia kwenye ndoa. Na kwa hiyo leo tutazungumzia mada muhimu sana ambayo kwa kweli ndugu mtazamaji, nitakuwa ukae vizuri utufuatilie kabisa hatua kwa hatua. Matarajio yako mengi sana. Mtu alienda kwenye ndoa akifikiri labda nikifika pale nitapata heshima kubwa sana kwa mke wangu, ataniheshimu sana, nikiamka asubuhi atanipelekea maji bafuni, nikiamka asubuhi atanibeba. Yaani watu wana mawazo mengi sana. Lakini kiuhalisia wengine wameyakuta, lakini wengine
Sio.
Hawaja
hawajawahi kuyaona.
Yeah.
Na ndio maana wasipokuwa makini useme kwamba ningejua hivi mimi nisingeoa,
singeoa.
Ama nisingaliolewa.
lakini au labda nisingeolewa.
Yeah.
Lakini tunataka kukutia moyo kwamba haujakosea, huyo mke ulionaye ni sahihi, ila tu tutakwambia kwamba ufanye nini sasa unapoona yale ambayo umetarajia kuyapata hauyapati, tutakuelekeza namna ya kuweza kuyapata ili uendelee kuwa na furaha na amani katika ndoa yako.
Ndio. Yeah.
Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri kabisa. Ndugu Ajimo, tunapozungumzia juu ya matarajio, unapata picha gani?
Matarajio ni picha ambayo unatarajia, kwa sababu mtu anaposema kuhusu kutarajia ni kitu ambayo ni kama ya muda mrefu, pengine ni kitu ambayo utaandamana nayo katika maisha yako. Yaani ni kitu ambayo ni picha ambayo ungetaka kuona katika maisha yako kila mara unapolala, unapoamka, unapotembea, ni kitu ambayo ungependa kuandamana pamoja nayo. Yeah.
Valenta, tunaposema juu ya matarajio katika ndoa, haswa tunapochukua picha kutoka katika ile tunaita angle ya mwanamke, huwa mtu anakuwa na matarajio yepi anapofikiria anataka kuingia katika ndoa?
Asante. Wakati mtu unataka kuingia katika ndoa, matarajio ni yale ambayo yanaenda kufanyika huku mbele. Mbele nikiangalia mimi naona mambo iko salama. Nikiingia kwa hii ndoa, shida zangu si zimeisha. Mimi ni mke ambaye atakuwa ameheshimika kwa jamii sababu nimepata mume. Na mengine ambayo yako mbele, kunakuwa na matarajio mengi. Kuna yale ya muda mfupi, yale ya muda mrefu, na yote nikiweka kwa jumla ni kwamba mbele ndoa itakuwa ya furaha, ndoa itakuwa ya kumcha Mungu, na kwa sababu tumependana, basi mambo yote itakuwa raha mstarehe.
Tumejenga msingi vizuri mtazamaji, na tunaendelea tu kuwekelea yale tunaita matofali na simiti ili msingi wetu uwe thabiti kabisa.
Yes, kweli.
Mchungaji, inawezekana kwamba kuna watu wanaingia katika ndoa bila matarajio?
Kwa kweli wapo na hawa wanaoa kwa sababu ya shinikizo la jamii, labda anaona wale vijana wa rika lake wameoa, wameolewa. Kwa hiyo anaingia tu kwenye ndoa kwa sababu ya jamii inamsukuma kufanya hivyo.
Anajipata tu hapo kwenye
Anajipata tu kwenye ndoa. Wengine ni kwa sababu ya wazazi, nataka uoe mwanangu, nataka nipate nini. Kwa hiyo unaona anaingia, ambayo kwa kweli ni hatari kubwa sana, ambao sasa tunataka tuwatie moyo wale vijana ambao bado, maana kipindi hiki inawezekana unasikia usiingie kwenye ndoa kwa ajali.
Yeah.
Ndoa, tulia, jipange, uweke mambo yako ndio uingie kwenye ndoa. Lakini hata wale ambao mliingia kwenye ndoa, hatusemi kwamba sasa muende mkaachane ili muanze upya. Ninyi mnaanzia hapo kwenda mbele. Sasa mimi bwana niliingia bahati mbaya, nimesikia kipindi sasa ya kukuza jamii, ngoja sasa tuachane tuanze upya.
Kweli.
Wewe ulishaingia, tutakufundisha sasa uendelee mbele zaidi. Ila wale ambao bado wasiingie bila kuangalia kwamba kwa nini nimeingia.
Mipangilio.
Ndio.
Douglas, upo hapa na mke wako. Labda wewe ulipokuwa unajiandaa kuingia katika ndoa, ulikuwa na matarajio yepi? Tupatie picha kidogo tu.
Yeah, matarajio yalikuwa mengi, makubwa makubwa, kama jinsi ambavyo mke wangu amesema, kulikuwa na short term na nikawa na zingine zile za long term, zote zilikuwepo, kwa sababu wakati huo unapokuwa kijana, unapokutana na mpenzi ama mchumba wako, mnakuwa na matarajio mengi, yaani kila kitu mnaona ni shwari, mnafurahia hii. Kwa mfano kama mimi nilikuwa natarajia kwamba niwe na watoto wengi, nikatarajia niwe na familia ambayo inamcha Mungu, nikatarajia pia niwe na mtu ambaye sasa atakuwa company yangu, nikatarajia niwe na msiri, kwa sababu kuna wakati mwingine unatamani uwe na mtu ambaye unaweza share naye mambo yako ya siri, mkasaidiana ili mkaweza kufika mahali. So nilikuwa na matarajio mengi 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 ajabu.
Shikilia hapo kwa sababu tutakuja kuuliza kama yale matarajio yote yameweza kuwezekana katika ndoa.
Sawa.
Valenta, ulikuwa na matarajio gani na yamefaulu?
Yes. Asante. Sasa Douglas nikikutana na yeye tayari nilimwona kama mcha Mungu. Kwa upande huo sikuwa na wasiwasi, nikasema basi hapa nimefika.
Umefaulu.
Kisha nikasema basi kila siku nikiamka kama ua kameletwa.
Ehe.
Tumetembea kidogo, twende hapa tukastarehe. Yaani mambo mazuri matamu tu kila siku.
kila siku. Hivyo tu.
Nikuchokoze kidogo, bado kuna maua? Ground is slippery.
Eh.
Hapo ground.
Lakini tutaenda kuona ni wapi matarajio yanaanza kukaa ni kama mengine yanajipinda, mengine hayaendi vile ulivyotarajia.
And mhm.
Na mtazamaji utagundua kwamba mara nyingi watu wanapoingia katika ndoa, yale matarajio ambayo dada Valenta amezungumzia juu ya kwamba ingine ni short term, ingine ni long term, siku baada ya nyingine, baada ya muda unagundua mtu anaanza kupunguza.
Mhm. Yanabadilika.
Mhm.
Anaanza kupunguza na anaanza, tunaongea juu ya the minimum balance.
Mhm.
Unaanza kuoperate katika minimum balance.
Mm.
Mchungaji, matarajio, watu wanafaa kumudu vipi matarajio? Ama matarajio yanafika wapi mpaka yanaanza kujipinda pinda?
Labda ngoja nitoe elimu hii kwa mpenzi mtazamaji. Ndoa zote unazoziona zinapita katika hatua nne.
Mhm.
Na hapo ndipo wanandoa ninaomba wasikilize. Wakati mwingine wanasema, mume wangu amebadilika. Hajabadilika. Kilichobadilika ni kituo cha ndoa.
Mhm.
Na hapo ndipo utagundua uone kwamba matarajio yote lini unagundua. Hatua ya kwanza kwenye ndoa yote ile tunaita ni hatua ya fungate.
Fungate.
Mhm.
Ambayo kwa wazungu wanasema honeymoon.
Kuunganishwa. Yes.
Mhm.
Ambayo kiuhalisia kituo hiki cha fungate au honeymoon, wanandoa wote hakuna, na ndio maana hata wengine wakigombana wanakumbuka honeymoon.
Mhm.
Mhm.
Wanasema kwamba zile tarehe zingerudia tena.
Ngerudi.
Rudia.
Maana pale kuna tuseme kwamba kuna maigizo mengi sana.
Mhm.
Kama alivyosema mama hapa, hapo kwenye honeymoon hapo
Aha, maua.
Mm.
kuna maua mengi sana. Hata kama baba tabia yake sio maua, lakini
Lakini atajikaza
Anajitahidi.
atahitaji tu angalau kwamba angalau mke wangu afurahi kwa mwanzo huu, maua yatakuja.
kwa wingi.
Kwa hiyo kwa mwanzo nikaangalia hata kipindi wewe unachumbiwa kuna hadi kemkemu, mimi si nini.
Mm.
Baadaye hapo mnaingia tu kituo cha pili.
Yes.
Mhm.
Kituo cha pili tunaita kwamba kituo halisia. Sasa hapo sasa maigizo yote yameisha, unamwona mtu katika sura yake halisi,
Reality. Aha.
Original.
original yake.
Halisia.
Mhm.
Kama alikuwa mara ya kwanza hata akikosea tu ni samani, usikiti na samahani, maana hapo mmeingia kwenye kituo halisia.
Eh,
Na hapo ndipo sasa wengi wanaangalia yale matarajio yao yote waliokuwa nayo yote kwenye kituo wanaanza kuyaona.
yanageuka.
Na hapa ndipo kama wanandoa mtanikubalia, kila mwanandoa anajilaumu kwamba kwa nini nilimua huyu au kwa nini niliolewa na huyu.
Mhm. Mhm.
Wanandoa walio wengi hapo wanasema hivi nimekosea au ndio yeye?
Ama ndio ile.
Mhm.
Sasa ninataka kuambia kwamba haujakosea, ndio yeye, isipokuwa tu kituo kimebadilika. Wakimaliza
Shikilia tu hapo. Tumeangazia vituo viwili, fungate na
vituo viwili, fungate
Na
uhalisia.
na uhalisia.
uhalisia.
Nataka tunapotuangalia tujenge msingi pale pale kwenye hivyo vitengo viwili. Douglas, kuna uwezekano ya kuwa na matarajio zaidi. Wanandoa wanaweza kukuwa na over expectation, matarajio ambayo yamezidi kipimo.
Yes. Ya, wanaweza kuwa na,
Tupe taswira.
unajua pale unapokaa, kwa mfano, kuna familia nyingi ambazo wamekuwa marafiki na wao. Unapoangalia kwa mfano familia ambao wamekaa zaidi ya miaka 10 katika ndoa yao, unajua wamepitia mengi ili wafike mahali ambapo wamefika.
Kweli.
So wewe leo unapoolewa ama unapooa, unatarajia kwamba ndoa yako pia utaweza kuifananisha na ya dada Alice. Na dada Alice, unajua tayari ye alipita zile stage mbili ambazo mchungaji amezungumzia, na tayari walifika mahali wakajikubali. Unajua kitu ya maana, unafika mahali na unajikubali na unakubali ya kwamba hii ndoa ni yangu na ni mimi nitaweza kuitengeneza. So mimi mara mingi husema ya kwamba hii ni kama government mbili zinakuja pamoja, collusion government.
Serikali.
Mm.
Huyu anakuja akiwa na sheria zake, wewe unakuja na sheria zako. Ni lazima mukae chini na muweke sheria zenu zote chini na mkubaliane. Hivi ndivyo familia yetu itakavyoendelea. Mwishowe mtakuwa sawa, kwa sababu unajua unapokuja na matarajio yako, mimi nakuja na zangu, zote hazitakuwa zinaingiana. Lazima tutafika mahali tuweze kukubaliana ya kwamba hii itawezekana, hii itawezekana, lakini hii haitawezekana, pengine hii itakuwa long term, Lakini hii tutaichukua kwa short term ili tuijaribu kama itaweza kufanya familia yetu tuende to the next level. So naamini ya kwamba familia haziwezi zikafanana, lazima tuwe na mbinu ya kuweza kutafuta.
Mhm. Ya kuangazia.
Yeah.
Tunaendelea vizuri na dada Valenta hapo hapo kwa kukuwa na matarajio. Inawezekana kwamba hata kina dada wawe na of expectation, yani kukuwa na matarajio ya hali ya juu kupita kiasi.
Kabisa.
Wakati ambapo unaingia katika ndoa unakuwa unataka mume wangu anifanyie hivi, anifanyie vile. Inafika wakati tunakuwa na matarajio ambayo yamepita kiasi.
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Kwa mfano, mimi nimetarajia tupate boma letu.
Mhm. Mhm.
Tumekuwa katika ndoa. Haya, mimi ndio huyo. Mbona fulani wameoana mwaka uliopita, tayari wanakwao.
Mhm.
Mimi hiyo ilikuwa matarajio yangu.
Mhm.
Lakini sasa miaka imeenda, imefika 4, 5, bado haijaweza kutimia.
Mhm.
Naanza kuwa na wasiwasi, kukata tamaa inakuja.
Mhm.
Ai, mbona sasa haikui jinsi nilivyotarajia? Tumekaa tunaendelea, tunaendelea na tufanyi. Unaanza kulinganisha ambayo si mzuri.
Mhm.
Kwa wakati umekuwa na matarajio ndiyo ya kuwa na kwenyu, lakini wakati haujafika. Mtafanyaje pamoja ili uweze kufikia hapo? Kwa sababu kuwa na kwenyu, that is basic.
Mhm. Mhm.
Ni kweli mnahitaji.
Mhm.
Lakini kama bado wakati haujafika, mbona tusitulie na tukae tupange vizuri, mimi na yeye, sio kwanza kulaumu, sio kwanza kulinganisha na mwingine, tuende tu kwa ile safari yetu tukiwa pamoja.
Mhm. Mhm. Amen. Mchungaji, tunaendelea vizuri. Tutarudi hapo hapo walipozungumzia juu ya kukuwa na matarajio zaidi, lakini tupeleke katika hatua nyingine ya vile vituo. Tumeangalia fungate, tumeangalia uhalisia, tuende katika sehemu ya tatu.
Uhalisia. Sasa sehemu ya tatu ni hatari sana. Na hapo ndipo ndoa nyingi zinavunjikia.
Mhm. Mm.
Na hapo ndipo ndoa yote ikivuka hapo haitavunjika milele.
Amen.
Inaitwa kituo shindani.
Mhm.
Shindani yani inavuta na kuvuta.
Mhm.
Umegundua kama alivyokuwa anasema mama kwamba alitegemea kwamba wakiingia kwenye ndoa muda mfupi tu wamefanya kazi, wamejenga boma lao.
Mm.
Sasa nafika sehemu kwenye uhalisia umegundua labda baba labda kwao wanamtegemea sana, pesa nyingi zinaenda kule.
Mhm.
Kwa hiyo hakuna uwezekano tena wa kujenga. Sasa hapa mnafika sehemu sasa mnashindana.
Mhm. Yeah.
Huyu anapenda hiki, huyu hataki hiki.
Huwa napenda hiki.
Kwa hiyo hapo mnashindana kweli kweli hapo, na hapo ndipo ndoa nyingi zinavunjikia hapo kwenye kituo kinachoitwa kituo shindani.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nilipokuwa ninaoa nilitegemea kwamba tutazaa watoto 12. Kama yani nitaka nizae mitume 12.
Mhm.
Lakini baadaye nimekuja baada ya kukaa na mke wangu akasema kwamba no, mimi siwezi, wao 12 siwezi.
Walikuwa wengi sana. Wengi sana. Mm.
Sasa baadaye tukakaa sasa tukanegotiate, uwezo kuamini kwamba tumeshuka mpaka sasa tumekubaliana kuzaa wawili.
Wale 10 walienda wapi?
Kwa hiyo unaweza kuwa na matarajio ya juu sana, lakini
Sana.
Mhm.
kituo hiki shindani, wanandoa wasipokubaliana kwamba waone kwamba matarajio tuliokuwa nayo haya, lakini kwa usalama wa mwenzangu na
Mhm. Mhm.
Mm.
usalama wa ndoa tukae chini tukubaliane, ndoa inapasuka hapa kwenye kituo cha tatu.
Mhm. Mhm.
Shindani, vuta ni kuvute, kila mtu anavuta
Mhm.
Anavuta kwake.
anavuta anavuta kwake, na mwisho wa siku kama hao wanandoa hawatapata mshauri mzuri,
Mhm.
Mm.
hawatapata mtu ambaye anaweza kufanyia counseling nzuri, hii ndoa inapasuka.
Inapasuka. Hapo hapo mchungaji. Katika kituo shindani Valenta, sijui mko katika kituo gani, lakini mimi napopiga ramani naona kabisa pahali ambapo nipo.
Asante.
Kabla tu nataka tu labda your experience.
Yeah.
Nyinyi wacha tuanze na Dag. Wewe ulikuwa na matarajio yepi na hayajatimia jinsi ulivyokuwa unatarajia?
Asante.
Mm.
Kama jinsi ambavyo mchungaji anasema, hii ni kituo hatari kwa kweli, kwa sababu nilipokuwa naoa nilikuwa natarajia kwamba baada ya miaka miwili mitatu nitaweza kuishi kwangu kama jinsi ambavyo mke wangu anasema.
Mhm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni matarajio, tulikaa pamoja tukasema the first project ambayo tungependa kufanya kama jamii ni kuweza kuwa na mahali ambapo inaitwa kwa jina letu.
Mm. Okay.
Tutafute mahali shamba, Baada ya kupata hii shamba tujenge nyumba yetu nzuri, tukimaliza kujenga nyumba yetu ndio tuende kwa hatua nyingine.
Tujenge. Mhm.
So ikafika mahali kama jinsi ambavyo unasema matarajio haya yakafika hayakuwezekana, na tunashukuru tuko kwa process ya kuikamilisha.
Mhm.
Lakini kwa miaka 9, kwa sababu tangu tuoane ni karibu miaka 10.
Muoane. Mhm.
So kwa miaka 9 tumekuwa tukistruggle ili tuweze kufika.
Mhm.
Tulifikiri ni kitu ambayo ingetuchukua muda wa safari ya miaka 3, lakini imetuchukua safari ya miaka 10 bado ili tuweze kuachieve hiyo jambo moja.
Mm. Mnang'ang'ana. Mhm. Mhm.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu katika kila kituo kuna masomo ambayo unasoma. Kitu cha kwanza ni lazima uweze kuwa ni mtu mvumilivu.
Mhm. Mm.
Unafika mahali inakufanya kuwa mtu mvumilivu, kwa sababu utakapo utajikata au utafanya nini ili uweze kubadilisha maisha. Maisha iko pale, kwa sababu pale unaona ya kwamba ndio nataka nyumba, lakini ukiangalia wakati huu mapato pengine iko chini, kuna majukumu mengi kama jinsi ambavyo nasema.
Mhm.
Na unajua sometimes inakuwa vigumu.
Mm.
Mimi pia ni mzaliwa wa kwanza.
Mhm.
So wakati mwingine pia inabidi pia wazazi wanapokuangalia pia kama mtarajia pia lazima ushughulikie.
Unawashughulikia.
Kuna vitu vingi pia lazima ushughulikie.
Mm.
Na unajua unakuwa na wazazi upande zote.
Mhm.
So kukiwa na shida, kukiwa na furaha, wote sisi ni watoto.
Lazima uwajumuishe.
So lazima pia uhakikisha kwamba umejumuisha hawa wote katika familia hii. So inapata wakati mwingine matarajio yako inabidi unazishelf kwa muda ili kwamba ufanye mambo mengine.
Mm. Hayaendi, mnapunguza. Mm. Asante. Valenta, kuna kitu ambacho ulitarajia na tunataka tu tuangalie kweli kabisa hizi ni hadithi za Abunuwasi ama ni kweli?
Asante. Ama zipo.
Mm. Mm.
Hizi si hadithi za Abunuwasi.
Mm.
Sababu tukizungumzia kupata watoto.
Mhm.
Sasa kwetu mi nilijua unapata mtoto kijana na mtoto msichana.
Mhm.
Kawaida tu. Sawa. Mtoto wa kwanza, mi nataka akuwe kijana. Wa pili akuwe msichana. Alafu watatu akuwe kijana.
Mm.
Haya, tumeingia. Mtoto wa kwanza kijana, wa pili kijana, wa tatu kijana.
Mhm.
Mungu ametubariki ajabu.
Mhm.
Yawezekana ya kwamba maybe pressure ya nje wanakuambia, ai, nimeona.
Mm.
Wengine wameendelea hivyo, mume anafika mahali basi yeye anatafuta mtoto msichana.
Mhm.
Ameenda akatafuta mke mwingine msichana, ameoa mtu mwingine atafute, ama umezaa watoto wasichana tu, mume anatafuta
Mm.
Kijana.
mtoto kijana.
Mhm.
Yametendeka.
Mhm.
Sasa kwangu naweza kuwa na pressure, nasema ai, si nimeyaona kwa fulani, ataenda atafute mtoto msichana, lakini bado.
Mhm. Mm. Daga atatuambia kama bado anatafuta huyo mtoto msichana. Lakini tunashukuru mchungaji, hapo mahali pa watoto, hilo tarajio linasumbua watu wengi sana.
Linasumbua watu wengi sana, na kwa kweli hata katika uzoefu wa kichungaji unapozungumza na watu wengi sana ambao waliingia kwenye ndoa na wakawa wanatarajiwa kupata watoto na hawajapata watoto, ni changamoto kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini tunataka tuwatie moyo.
Mhm.
Kuoa mtu anachagua aoe lini, na kuolewa mtu anachagua aolewe lini.
Wawili.
Mm.
Na kupata mtoto kwa kweli iko nje ya uwezo wa mwanadamu.
Mm.
Hata kama ungekuwa una matarajio makubwa kama hayo na nini, lakini at the end of the day inafikia kwamba aliye na maamuzi kwamba nani anapata mtoto ni Mungu.
Ni kweli.
Mhm.
Maana anasema kwamba urithi na wana hao wote wanatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu
Kwa hiyo tunataka tuwatie moyo wanandoa. Ni nzuri kabisa kwamba muwe na mipango yenu kabisa, muwe na watoto tena ikiwezekana mpange na kwamba wa kiume wa kike ni nini, lakini kiuhalisia tubaki kwamba Mungu ndiye anayeamua masuala ya mtoto.
ndiye anapenda.
Mhm.
Na hii ni watie moyo kwamba wale ambao ni ndugu, kuna wifi, kuna mama mkwe, kuna wengine hao wasingilie mambo ya ndoa ya watu wale ambao hawapati watoto. Na wanandoa wenyewe wamekubaliana baada ya kuwa na matarajio ya muda mrefu, lakini waliona kwamba imeshindikana wakakubali.
Mm. Mhm.
Sasa kinachoua ni nje, yani wale watu wa nje wale wanasukuma sana kwenye ndoa, wana jamii.
Wanajamii. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba kama mlikuwa mna hayo matarajio, lakini bahati nzuri kwamba imetulia, Mngojeni Bwana.
Mhm.
Amen.
Kama Bwana atajibu kwa wakati wake atapatia, lakini ninyi endeleeni kumngoja Bwana
Mhm.
Asante.
kwa maombi mengi, kwa uvumilivu mwingi, Mungu atawapatia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni kwa wale ambao bado kabisa, lakini wale ambao bado wana watoto wa jinsia moja, wajue kwamba kuna wenzao ambao hawana kabisa.
Jinsia moja. Mm.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo wamshukuru Mungu.
Ni kweli.
Mm.
Wala mtu asiye na pressure kwamba labda nikaongeze mke mwingine kwa sababu ya kutafuta mtoto. Hizo ukikuta na haya matazamio na hayapo, tutaangalia namna ya kuyashinda, lakini kwenye hilo la watoto tumwacheni Mungu, na Mungu akiona kwamba mumemwachia ataamua
Amen.
Mhm.
awapatie mtoto au asipatie.
Ni kweli.
Ni habari za Mungu.
Amen.
Amen.
Mchungaji umemaliza vizuri. Mtazamaji, tupo kwenye Kurunzi ya Jamii. Tunatamba kabisa katika mawimbi ya Hope Channel. Na tunashukuru kwa sababu Mungu wetu anaendelea kutuangazia nuru yake katika mada ambayo tunaiangazia siku ya leo, mada kuhusu kumudu matarajio. Kuna uwezekano ulipoingia kwenye ndoa ulikuwa na matarajio mengi, ama unapanga kuoa ama kuolewa. Utakuwa uko na matarajio mengi, nahitaji niwe na watoto wa aina hii, ningependa mke wangu awe namna hii, ningependa vitu vyangu viende namna hii. Na labda upo kwenye safari ambayo imekuwa nzito sana. Na kutia moyo, kwa sababu sauti ya Bwana imekuja kwako leo. Inakueleza kwamba usikate tamaa. Mungu yupo.
Amen.
Jipatie tumaini. Tunaenda katika pumziko fupi, tutakaporejea tunaendelea kudokoa na kuangalia Mungu anasema nini. Endelea kuzungumza nasi kwenye mitandao ya jamii, kwenye Facebook, Twitter na mambo mengine ya YouTube, tupate ili uweze kuendelea kuambatana pamoja nasi. Pia kuna nambari ya arafa fupi, ukitaka kuwasiliana nasi kwenye runinga, tafadhali usisite, endelea kuzungumza nasi. Tunaenda katika pumziko fupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Wawezeshe wale ambao unawapigia simu wamjue Yesu. Wanapokupigia simu kusiwe na ile miziki ambayo inaleta tashwishi katika maisha yako, watu wanajiuliza wewe ni mtu wa aina gani. Wacha kuwe na sauti nzuri ya kuleta matumaini, sauti nzuri ya kukuhubiria. Unapotaka kupata hiki kipindi, labda ulikikosa kwenye televisheni, tupate kwenye YouTube. Zungumza nasi kwenye Facebook, tupate kwenye Twitter, na tutashukuru kuendelea kufanya kile tunapoita mdahalo baada ya kipindi. Usiogope, endelea kuwasiliana pamoja nasi. Ikiwa huna hivyo vyote, basi kuna nambari ya arafa fupi, tutafurahi tuweze kupata changizo, changamoto na pia pongezi. Tutashukuru sana kusikia kutoka kwako. Basi tunakualika uje tuweze kuendelea na mada ya siku ya leo. Mchungaji, tulikuwa tumejenga kile tunaita msingi. Kuna sehemu ya kwanza ambayo tulizungumzia juu ya fungate, tumeangalia uhalisia na tumeangalia shindani. Tunataka tuingie katika sehemu ambayo inafuata.
Hatua ambayo inafuata ni kituo patanishi.
Mm.
Waliofika hapo, hiyo ndoa haitavunjika milele.
Mhm.
Na washauri wa ndoa wangejua hii kitu, baada ya matarajio yote ambayo watu wamekuwa nayo, wamekuja hapo, sasa wanakuja kituo cha mwisho tunaita kituo patanishi.
Mhm.
Hii kituo hiki hawa sasa wanapatana. Yaani pamoja ni kwamba tulikuwa tumeweka malengo yetu ya juu na sasa tuweze kuyafikia, sasa tunakaa chini kwamba tunafanyaje, wanapatana.
Tunakubali.
Mm.
Au labda wengine wameweka malengo ya chini. Unajua kuna watu wengine nao wameweka malengo, ameingia kwenye ndoa lakini yeye ana matazamio kwamba nile, nivae, nioge. Ambayo sasa hiyo tunawatia moyo kwamba wafike kwenye kituo patanishi, wabadili huo mtazamo.
Mhm.
Maana hawa wanazaa, Mungu akiwajalia, hao watoto
Wanakuwa.
wanakuwa, watahitaji kuvaa, watahitaji kwenda shule, watahitaji na mahitaji mengine.
Mhm. Mhm.
Kwa kama kuna wengine wenyewe wameweka tu matarajio kwamba sisi, mimi nile, nioge, nivae.
Mm.
Na mwingine tu anabadilisha simu, kila simu ikitoka toleo jipya anataka.
Anatoa.
Hawa sasa wakimbie haraka sana, wasichelewe, wakimbie kituo patanishi.
Mm.
Wakae chini sasa waanze kupatana, wa revive kwamba tulifanya moja mita, lakini sasa hivi kulingana na umri tuna watoto wawili, tuna mtoto mmoja. Haya matazamio kweli tutafika huko tunakoelekea?
Mhm.
Pastor amesema vizuri kama amesema vizuri kama yeye alitaja kwamba afike mapema sana aandae boma ambao ni wazo zuri, lakini mpaka sasa hivi tunaongea na wanandoa hilo kwao hawajawahi kulifikiria.
Mm. Hawajafikiria kuwa na nyumba.
Hawajafikiria.
Mm.
Wenyewe wanatazama kwamba mimi tu nimeolewa, nitakuwa na heshima, Nitalala na mume wangu, bora tu mimi nile nivae, mengine yote mimi sina shida kabisa. Lakini hayo matazamio yatakupeleka kwenye shimo.
Mm.
Lazima mtoke. Kama mlikuwa mmeamua ya juu sana ambayo mkafikia, rudini kwenye patanishi. Na kama mlikuwa mmefika matarajio ya chini kabisa, ni sasa nene pale kwenye patanisho muone kabisa kwamba tunatakiwa tupige hatua, tusibaki pale pale kwenye matazamio ambayo ni ya juu au ya chini.
Mhm. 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 Tumeendelea vizuri. Douglas, wakati mwingine watu wanapoingia kwenye ndoa matarajio yao hayashughulikiwi. Nataka utupatie taswira kutoka katika mtazamo wa mume. Tupatie ile picha. Mwanaume kuna matarajio yapi ambayo si lazima iwe katika jamii yenu, lakini ule mtazamo tu, wanaume wanakuwa na matarajio yapi, na wengi wanafika katika ndoa na haya matarajio hayawezi kushughulikiwa.
Kwa mfano, wanaume wengi wanakuwa na matarajio ya kwamba kuna mtu anapokuwa akimleta mchumba ni kana kwamba ameleta mfanyikazi kwa boma.
Mhm.
So yeye anakuwa na matarajio ya kwamba vitu vyake vitakuwa kila mara vinafanywa. Najua ana assume ya kwamba kila kitu mke wake anaelewa yeye jinsi anavyotaka zifanywe. Yeye ni mle mtu pengine akiamka anataka, oh, nimeandaliwa kinywaji, nimefanya, amefanya, amefanya. So inakuwa ni challenge wakati mwingine, kwa sababu unakuwa una matarajio makubwa. Wewe unatarajia kwamba yeye amefanya, wewe ukifika unataka upate kila kitu iko sawa.
Mhm.
Wakati mwingine unatoka unataka ufike, ukifika nyumbani upate chakula kimeandaliwa, ufike nyumbani upate vitu vyote viko sawa.
Mm.
Wakati mwingine unampata pia pengine ana udhaifu, pengine bidii yake ama spidi yake ya kufanya vitu iko chini kidogo.
Mhm. Imerudi chini. Mm.
So wakati mwingine una feel discouraged unapofika ya kwamba hivi vitu nilitarajia nipate amefanya na hajafanya. So inabidi sometimes una adjust ukijua jinsi ya kuweza kumsaidia, na wakati mwingine pia inakubidi wewe mwenyewe kufanya, kwa sababu wakati mwingine utakapokuwa ukingoja yeye kufanya na pengine afanye, inachelewa, itakuwa ikikukwaza katika maisha yako kila siku.
Inachelewa.
So mimi na advice wenzangu na wanandoa wenzangu na wengine, unapoona ya kwamba haifanyiki jinsi unavyotaka, mfundishe jinsi unavyotaka, na kama hauwezi kumfundisha, fanya ili yeye akaweze kusoma kupitia kwako na ataweza kuelewa, kwa sababu jinsi nilivyosema nilipokuwa naanza pale awali, nilisema ya kwamba kila mtu ametoka na tabia ya kwao.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyu mwanadada amekuja na tabia ya kwao, pengine kwao walikuwa na mbinu ya kufanya vitu kwao, na wewe pia kwenu mlikuwa na mbinu ya kufanya.
Mm.
Mfano mingi mimi hupeana kwa family life ninapofundisha ni ya kwamba pengine ile ugali kwetu sisi tulizoea ugali ikibaki tunatumia kunywa kinywaji asubuhi.
Mm.
Lakini kwao walizoea kwamba ugali ikibaki, sababu wamefuga kuku, wanarushia kuku wafanye nini?
Wana wakule.
Wale. So kila asubuhi utakuwa unakwazika
Nakula mama.
Mhm.
ukipata ya kwamba ile ugali badala ya hii ni chakula anapeana. So inakukwaza kama mwanandoa, lakini naomba pia kwamba tuweze kuelewa.
Mm.
Ukimwelewa mwenzako unamsaidia jinsi ya kuweza kufanya ili usiweze kukwazika maishani mwako.
Mm. Wazo zuri sana Douglas. Valenta, matarajio gani kama wanadada saa zingine tunakuwa nayo makubwa sana na hatuyapati, they are not met.
Yes.
Yaani hayashughulikiwi vile tulivyokuwa tumetarajia.
Asante.
Mm.
Baada ya kuingia kwa ndoa,
Mhm.
kweli ni kwamba kuna faida.
Mm.
Faida ya kwamba umepata mwenzi, kuna uhusiano na mnashirikiana.
Mhm.
Hiyo yote ni faida ambayo tunapata katika ndoa.
Mhm.
Na labda kwa mawazo yako umesema sasa mambo yote iwe sawa na hakutakuwa na mzozo.
Mm.
Haimaanishi ya kwamba kila siku itakuwa kucheka na furaha.
Mhm.
Tuko tofauti, tunatofautiana kwa mawazo na vitu ambavyo mtu atakuwa anafanya.
Kweli. Mm.
Wakati kuna huu utofauti na mzozo umezuka, tunafanyaje?
Mm.
Nakaa chini unasema, mi sitaki kuzozana, wacha ninyamaze tu. Ama tutaweza kuwa tuje pamoja, tukae chini, tuyazungumzie kwa kina.
Mm.
Shida hii ya kuleta mzozo tutaitatua vipi ili tuweze kuvuka pale, tuweze kuendelea mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maua haijakuja
Hii maua imeleta shida.
kila siku kila siku lakini analeta, anakumbuka, na kuna mapenzi, kuna ile uhusiano wenu wa karibu ni zaidi
Mm. Mm.
Ya maua.
ya hii maua ambayo utakuwa unaletewa kila siku ulivyotarajia.
Mm. Mhm.
Yes.
Mchungaji amesema wazo zuri kabisa. Sababu unajua mtu anapoingia katika ndoa, ile picha ambayo unachora, huyu anakuja na picha yake na mimi nakuja na yangu, na tunajaribu kuweka ili iwe picha moja. Sasa mtu atafanyaje ili aweze kufiti? Kwa sababu ninajaribu, ninataka mwenzangu aone picha yangu lakini haipati vizuri. Ninajaribu kumuonyesha hivi ndio nilikuwa ninafikiria. Utafanyaje mwenzangu? Kwa sababu kuna watu kabisa wanakataa yale matarajio, hata ile tunaita minimum balance. Yaani matarajio yako yote yanafinyiliwa chini kabisa. Si hata hukukuwa nayo, ulikuwa nayo, lakini yote yamerudi chini chini kabisa. Sasa hakuna lolote ambalo linashughulikiwa.
Inafanyika.
Utanisaidia kivipi mchungaji?
Kiuhalisia tunarudi tu pale pale katika wazo ambalo tumekuwa tumeeleza katika vipindi vyetu kwamba lazima wanandoa warudi wajue kwamba kwa nini Mungu anatupatia mke au anatupatia mume.
Mm.
Kusudi kubwa, ukiacha mengine yote ambayo tunatarajia yote, lakini kusudi kwamba nitamfanyia msaidizi.
Mm.
Na katika habari ya usaidizi, labda leo tunapopiga hatua ni kwamba huyu msaidizi atamsaidia mwenzake pale palipo na udhaifu.
Mm-hmm.
Shida moja, wanandoa wengi wanapokuwa na matarajio makubwa kama hayo na nini, na akiona kabisa hayafanyiki na mwenzake amemweleza na mwenzake na kwamba avalu kile ambacho anakisema, anaamua kunyamaza kimya.
Mm.
Sasa hapo unaponyamaza kimya unadhani kwamba umefaulu, lakini hapo ndipo umeingia kwenye shimo ambalo hakuna atakaye kutoa. Moja, huyu mwanandoa ambaye ameona kwamba mimi nina mawazo ya kujenga na mwenzangu hayataki au hayapendi, kama ni mcha Mungu aendelee kuyaombea.
Mm-hmm.
Na tunawatia moyo sasa hivi dunia sasa hivi ukimpata mtu ambaye naye ana dini, tunakutia moyo ndugu mtazamaji, uwe na dini. Dini inatusaidia sana kwa mambo mengi sana. Aombe. Kama basi bado kuna ambao hawajaanza kuomba, usichoke katika kupigania ndoa na matazamo yako. Yasukume, yaombee, tumia mbinu, tafuta ushauri. Japokuwa onyo, si kila mtu utamwendea ila ushauri.
Mm.
Tafuta watu ambao wanaaminika na watu ambao wana msimamo mzuri katika jamii.
Mm-hmm.
Omba ushauri. Usiende kwa wale ambao ndoa zao zimewashinda ndio unaenda kuomba ushauri. Atamwambia kwamba dawa ndogo tu, kama kuelewi muachane tu. Kwa hiyo angalia ni nani, tafuta watu ambao wana msimamo mzuri katika mambo ya ndoa. Tafuta ushauri, usio na aibu, na usifike sehemu tu kusema kwamba kwa sababu nimeshamueleza anielewi, ngoja ngoja, lakini unazeeka, watoto wenu wanakuwa na watahitaji, na hapo mbeleni tunapoelekea hali ni mbaya zaidi.
Mm.
Sisi kule TZ kuna mtoto ambaye amepeleka mtoto wake mahakamani wazazi wake, maana wameshindwa kumsomesha.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama wewe ukisema kwamba mwenye mimi nimeshashauri tuweke labda akiba, tufanye hivi na hivi na tufikie, ukanyamaza, unatengeneza bomu. Endelea kutafuta ushauri, endelea kuliombea, lakini endelea kumkumbusha kila siku, kila siku, na mwisho wa siku wata achieve.
Wazo zuri sana mchungaji, nimebarikiwa sana na sehemu hiyo.
Amina.
Valenta, kuna wakati ambapo watu wanapokaa katika ndoa matarajio hayajashughulikiwa. Watu wanaachilia ile ndoa. Yaani kuna ile tunaita wana pull out. Yaani anajitoa. Yuko pale pale physical. Yaani unamuona kimwili yuko pale lakini ameweza kujiondoa. Mtu anawezaje kwanza kujikwamua na kurudi katika ile licha ya kwamba matarajio hayajaweza kushughulikiwa? Mm.
Kwa hivyo tunapoendelea mbele, mfano wangu ni jambo ndogo sana.
Mm-hmm.
Mimi nafinya dawa ya meno kutoka chini. Douglas anaifinyia katikati.
Mm-hmm.
Namwambia kila asubuhi, anzia huku. Hata baada ya kusema katikati. Tulipoanza ilikuwa inanikwaza sana sana, lakini
Mm.
Tajaribu.
Nikaendelea tu hadi nikazoea.
Mm.
Usiwachilie, kwa sababu ni ushirikiano wenyu wawili.
Mhm. Mhm.
Kama nyumba yenyu ni hii, mmoja ameshikilia upande huu
Mhm. Mhm.
na mwingine ameshikilia upande ule.
Mhm.
Huyu akiachilia, kweli nyumba itaanguka, itaangukia upande mmoja.
Inalala upande mmoja.
Kwa hivyo, na ingawaje haitakuwa jambo au kila kitu haijatimizwa, endelea kushikilia na muendelee tu kutembea, na Douglas ashikilie upande huu nikiwa nimeshikilia hapa, ili nyumba iweze kusimama kwa wakati wote.
Mhm. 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 Mhm.
Tusikufe moyo,
Moyo.
Mhm.
usichoke, endelea, piga magoti, ombea jambo hilo.
Mhm. Mhm.
Kama umezungumza naye unaona ya kwamba ni kupuuza kwake, tafuta mshauri mwingine aweze kuzungumza naye, ili pia wakusaidie kuongeza nguvu kwa yale huenda ikawa atayaona.
Mhm.
Na zaidi ya yote, tafuta, huenda yeye pia ana sababu ya kutofanya hivyo.
Mm.
Sasa ni kuzungumza tu na tupige magoti, tuendelee kuombea na uombee jambo hilo.
Mhm.
Kama ni la kutoka kwa Mungu kweli, wakati ukifika utaona yametimia.
Utatimia. Amina. Asante. Wazo zuri sana Valenta. Douglas, wakati mwingine tunapokuwa katika ndoa ama watu wanapokuwa katika ndoa, matarajio hayashughulikiwi.
Asante.
Yaani pale nyumbani pamekuwa pahali pazito sana. Wanaume wengi ukifanya ile research yetu ya kawaida hapa chini, wanatafuta the easy way out, yani ya kutoka nje.
Mhm. Mhm.
Jambo hili linaathiri aje mtu kibinafsi, kumwezesha aweze kurudi katika njia nzuri, kwa sababu hapa anaona kama mke wangu hafanyi biashara, nilimfungulia biashara hakufanya vizuri, nikaifunga, nikajaribu nikafanya hivi.
Mhm.
Unaona yale ni matarajio ulikuwa nayo kwamba mke wako atafanya biashara vizuri, hakufanya.
Mhm. Mhm.
Ukasema sasa wacha afanye kitu fulani, ukafanya, hakufanya. Sasa ukasema wacha nitafute mke mwingine labda mwenye anaweza kufanya. Watu wengi hiyo barabara wanaona kama ni rahisi.
Mhm.
Ni kweli ama ni kitu ambacho ni nia ya binadamu?
Si kweli. Kwangu mimi, pengine nikipeana kwangu, si kweli, kwa sababu utakuwa ni kama unachimba kaburi ingine ambayo haujui, kwa sababu hauoni mwisho, na weakness ya mmoja hauwezi ukajua, pengine yule mwenye enda kwake sio malaika, pia ni mwanadamu, pengine pia ana challenges kama hizo.
Mm.
Na mimi katika imani yangu naamini ya kwamba challenge inapokuja inakufundisha na kukuandaa. Pengine biashara ambayo mmemfungulia pengine si biashara nzuri, that is why Mungu hajakubali kuibariki iendelee.
Mm.
Pengine endelea kujaribu, endelea kuiombea mpaka siku ile atapata, kwa sababu mimi naamini ya kwamba kila mtu ana mahali penye yeye ni mzuri zaidi, pengine hajafikia ama hajaweza kujigundua ya kwamba mimi naweza fanya kazi nzuri. Wewe pengine unataka auze ugali, auze sukuma, na yeye hawezi kuuza sukuma, yeye pengine anataka biashara ya duka.
Mm.
Ukimfungulia biashara ya duka ataifanya vizuri, lakini wewe kwa sababu pengine haujui, wewe unaamua kumfungulia biashara ya sukuma. Pengine kuna mwingine yeye ni mzuri sana kwa kuongea.
Mm-hmm.
Ukimpa kama biashara ya hoteli atafanya vizuri, kwa sababu watu watakapokuja ataongea na customers vizuri, watu watakuja na hoteli hii itafanya nini? Itaweza kufanya vizuri.
Tafanya vizuri.
So mimi na encourage wanaume wenzangu ya kwamba licha ya kwamba wakati mwingine haiendi jinsi ambavyo wewe unatarajia, endelea kujaribu ukiombea na uongoze, uombe Mungu ya kwamba niongoze ili niweze kumuelewa mwenzangu anaweza fanya nini vizuri, kwa sababu kila mtu ana upande wake mzuri ambapo lazima tu uweze kufanya kazi ili uweze kuifikia.
Mm-hmm. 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 Tunaendelea vizuri mchungaji, kuna sehemu ambayo tumezungumzia juu ya patanisho. Unajua katika patanisho hili kuna kitu tunaita tolerance ama kustahimiliana. Somo la ustahimilivu si rahisi. Nataka tuangazie hapo kwa sababu hakuna jinsi nitakaa na mwenzangu kama siwezi kustahimili. Kwa sababu katika sisi kuangalia yale matarajio hayajaweza kushughulikiwa, lazima nitamstahimili. Tutafanya vipi katika sehemu hiyo?
Ya namba moja, kama ambavyo tumeendelea kuzungumza katika vipindi hivi, ni kwamba ndoa inajengwa na watu wawili.
Mm-hmm.
Na kiuhalisia tujitahidi sana, hawa watu wawili hawa ni watu ambao hawajakamilika.
Yaani ukiangalia hata huyu ambaye umeangalia kwamba ameangalia, labda umeangalia katika mawazo yako kwamba hajakamilika huyu, lakini hata yeye mwenyewe akiamua kukuchunguza, na wewe una vitu vingi sana ambavyo havijakamilika.
Havijakamilika.
Mhm.
Sasa tufanye nini sasa kwenye ndoa? Hakuna njia rahisi kama wanandoa kukubali. Japokuwa wengi sana lakini ndio suluhisho pekee. Kaeni, pataneni.
Mm.
Yaani na operation inahitaji uvumilivu mwingi.
Mhm.
Mhm.
Kwa mfano ukisema kwamba moja aamue labda aseme kwamba mimi ninaenda kutafuta mwanamke mwingine, huyu naye ndio kumpata, hakuna mwanadamu aliyekamilika kwa asilimia 100.
Haumjui. Mm.
Huyu labda utamkuta kwamba labda wewe umeangalia habari ya biashara,
Ya biashara.
Mhm.
atakuwa mzuri kwa biashara, lakini hujui kwamba atakuwaje katika mambo mengine.
Mhm.
Kwa hiyo katika uhalisia ni kwamba wanandoa hao wawili hawa wavumiliane, wakae, wazungumze, waamue kupatana.
Mhm.
Na changamoto kubwa kwamba wanandoa wengi wengi wengi, ukifanya research, wengi hawana muda wa kukaa. Kama
Mm.
Mm.
ni baba yuko busy anatafuta pesa, akija nyumbani amechoka, analala, asubuhi anawahi kazini tena, hawana muda. Na kama matokeo yake wamebaki na matarajio makubwa mengi. Kwa hiyo tunatia moyo kwamba wakae wazungumze. Na jambo lingine, wakae chini wafanye evaluation.
Mhm.
Mm.
Kwa nini hatufikii? Kwa nini sifiki hiki? Lakini wengi wanalalamikia pembeni wakati wenzao hawajui.
Malengo.
Mm.
Utashangaa mama ameweka labda kwa shangazi, kwa rafiki yake, lakini hajawahi kukaa kabisa na mume wake au na mke wake kwamba nitarajia 1 2 3, mbona siyaoni?
Mm.
Tunakwamia wapi? Kwa hiyo kwamba hata katika habari ya wakae chini kwamba tunaona kwamba tunataka tununue kiwanja, tumekwamia wapi?
Mm.
Mhm.
Mhm.
Na pale mambo yote yawekwe wazi kwamba sisi hatuwezi, kwa sababu mshahara wetu ni shilingi 100,000 mfano,
Ni kidogo.
Mhm.
matumizi yetu titi, aha, kumbe hapa ndio maana hatufikii kwenye matarajio, tupunguze matumizi.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo haya yote hayawezi yakafanyika mpaka wanandoa wamekuwa na uvumilivu, wamevumiliana na wakakubali kukaa pamoja wakazungumza. Wanandoa asibaki mmoja akasizi au akasema kwamba bana, sasa mimi liwalo na liwe, acha yakae yaende.
Mm. Acha ikae.
Kaeni wanandoa, tengenezeni haya mambo, vumilianeni, lakini sahihisheni haya mambo, muanzie pale kuanzia leo. Kama mlikuwa anzeni leo, kaeni chini, tembeni katika njozi zile ambazo mlikuwa nazo,
Mhm.
Nilikuwa nazo.
Mhm.
mtakuwa mmefanikiwa.
Mhm.
Amen. Tunaelekea tamati mwa kipindi. Douglas, ningependa tu wazungumzie watazamaji.
Mhm.
Labda kuna jambo la wosia ungependa kuweza kuwaeleza.
Asante. Mimi ningependa tu kuwaambia watazamaji pamoja na wanafamilia ya kwamba katika ndoa ni kuvumiliana.
Mm. Mhm.
Kitu jambo kubwa ni kuvumiliana, kwa sababu kila mtu ana mbinu zake za kufanya, na unapomvumilia mwenzako utachukua muda mwingi kumsoma, na unapomsoma ndoa itakuwa rahisi, kwa sababu mtajua jinsi ambavyo mtatembea pamoja, na kabla umsome mwenzako na kumjua itakuchukua muda mwingi kuweza kufanya makosa, na ukimjua tu ndoa yenu itakuwa shwari.
Mm. Mm. Mhm. Dada Valenta, una yapi ya kueleza watazamaji?
Asante. Naam, wanandoa, jambo la kwanza ni tuelewe ya kwamba kila mmoja wetu ana udhaifu wake.
Mm.
Matarajio ulikuwa nayo na bado unayo. Huenda ikawa ingine imekamilika, ingine haijakamilika.
Mm.
Labda ni kwa sababu ya udhaifu wa mwenzako. Lakini tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza 13:4 na 7 ya kwamba upendo wa kweli huvumilia yote.
Mhm.
Mm.
Jambo kubwa katika ndoa ni kuwa na uvumilivu.
Mhm.
Tuweze kuvumilia, tulete ndoa zetu mbele za Mungu, tuzidi kuomba na Mungu atayatimiza kwa wakati wake.
Mhm.
Amen.
Amen. Mchungaji, parting shot kwa watazamaji.
Nikimaliza tu kwa mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia kwenye hiki kipindi, ni wakumbushe tu kwamba Biblia imesema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, ukianzia kuanzia lile fungu la kwanza, anasema kila kitu na majira yake.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo wanandoa watambue majira, nguvu walizonazo leo hazitadumu.
Mhm.
Maisha wanaoishi leo hayatadumu. Wasipoweka matarajio na wakavumiliana, wakayaombea na mwisho wa siku wakafanya. Maana ukweli ni kwamba aliyekuwa binti waga, ninawaambia kwamba hata bibi alikuwa binti.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tusikae tu bila kupangilia mambo kwamba kesho nitafanya, kesho nitafanya. Eleza kila siku panapokucha, siku hiyo hairudi na ambayo imeenda imepunguza baadhi ya nguvu zako katika utendaji.
Mm.
Na mwisho wa siku utafika mahali sasa hauta. Kwa hiyo kama hatuna malengo na hatuyafuatilii malengo, kuna wakati utakuja wa kulia.
Mm. Mm.
Kwa nini tusubiri wakati mbaya? Watu wakae kwa sasa hivi, warudi katika matazamo yao yale ambayo yalikuwa ni ya juu, wasisikitike, wakae chini watengeneze. Ila yale ya chini wayainue juu, maana maisha yanaenda.
Mm.
Na wale ambao walikuwa hawana kabisa wakae chini, waweke malengo, wapangilie, na mwisho wa siku wataweza kufanikiwa.
Mhm. Mhm. Wapangilie.
Lakini asitokee mwanandoa ambaye amebaki tu bila kuwa na dira, akiamka asante Yesu, akila asante Yesu, no. Afike mahali pa kufanya maamuzi ya kuweka katika mpangilio. Asante sana.
Mtazamaji, imekuwa fursa nzuri ya wewe kujumuika pamoja nasi na kimekuwa kipindi kizuri, mada nzuri, hata mimi nimejengeka sana. Nashukuru kwa sababu Mungu wetu ametufunulia siri katika kuweza kumudu matarajio yetu. Hata mimi nilipoingia katika ndoa nilikuwa na matarajio mengi, lakini baada ya muda nimeweza kujifunza kwamba mambo haya hayana mwalimu, hayana expert.
Mm. Mm.
Ni wewe kujishusha miguuni pa Yesu ili aweze kukuelekeza na kukusaidia, ili unapofanya maamuzi, unapoishi na mwenzako, uwe unakuwa na kile tunaita allowance. Yaani unaacha nafasi ya kukua, unaacha nafasi ikiwa makosa yametokea utaweza kumrekebishaje, na ikiwa wewe ndio mwenye makosa utaweza kukuaje ili uweze kufikia vile viwango ambavyo vinakubalika. Natumai kwamba itakuwa fursa nzuri hata wewe kujaribu. Haijalishi uko katika sehemu gani, haijalishi umeumia jinsi gani, haijalishi uliambiwa utanunuliwa ndege na haikununuliwa. Kuna tumaini. Miguuni pa Yesu tunapata faraja ya kipekee. Na unajua napata furaha kwa sababu hata tusipopata ndege hapa duniani, tutakapokwenda mbinguni tutapaa na
Amen. Pa.
Amen.
Amen.
mabawa
Yeah.
Amen.
na sifa na utukufu, kwa sababu tunaenda kumpokea Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Matarajio yako yawe kwa Yesu. Tarajio letu kubwa ni kukuona wewe mtazamaji kwenye uzima wa milele.
Amen.
Barikiwa tena na tuonane katika kipindi kijacho. Asante.